Habari. Nakusalimia.
Hebu tuone huyu mchanga. Mbona huyu ni mtoto mdogo sana? Alafu hii kazi mbona hata wewe mwenyewe unaiweza? Sasa si ungemaliza mwenyewe tu?
Mimi sihitaji kumuua. Nataka nimfundishe tu adabu, ajue kwamba duniani kuna watu.
Basi hii kazi kaifanye mwenyewe. Alafu mimi utakuja kunipa mrejesho.
Sawa.
Shikamoo mama.
Mama, kulikoni wingu la hasira kwenye paji lako la uso?
Inakaribia kunyesha mvua ya machozi kwa haya makasiriko.
Ni nani huyo anayesababisha mama yangu kutoka machozi, ili hali mpaka sasa anavuta pumzi?
Vipo vya nguvu na vingi vya kutumia akili. Tulia, nitakwambia.
Hapa sioni mwanga wowote, hali ya kuwa mhusika hatoi kauli.
Ni kubwa ila sio sana. Wacha nipapase kwanza, ila upofu huu ni wa muda.
Najaribu kukuelewa, lakini ukipuliza kuna haya kuwasha ama kuzima.
Ukiwaka ndo utamkolea, maana fundi wa kufunda ufundwa fundoni. Tutaucheza msondo.
Najua hiyo sio akili yako kijana, achana na hiyo tabia, utakuja kufa.
Nia yangu ni kumshikisha adabu ili ajue kwamba duniani kuna watu.
Hata ukitaka tuitoe roho yake, kwa heshima yako ni sawa tu mama.
Kafanye kwanza nilichokuagiza. Pupa inaufa na ikienda kombo hujenga maafa.
Sawa mama.
Au tumtafute mtu wa ishara, huenda tukang'amua kitu.
Jibu la kweli huchelewa. Ukiharakisha kujibu hutopata jibu sahihi.
Sasa hiyo ngoja mpaka lini?
Haijalishi, urefu wa safari hupimwa baada ya msafiri kufika salama. Vinginevyo huja neno ameukatisha mwendo. Acha nichore ramani.
Mbwela. Mbwela.
Tashi, vipi?
Safi. Nimeshindwa Mbwela. Ingawa nimeukamata katika mkono wangu, ila nimeshindwa kufikisha hapa. Yule mtu haingiliki kirahisi. Na isitoshe amenipiga biti, nisije nikarudia tena.
Tashi, mwanaume atishwi na mwanaume mwenzake. Hayo ni maneno tu. Kwa hiyo niache mimi nitajaribu kusuka mkeka mwingine, alafu tuone tunafanyeje.
Lakini
Lakini nini? Mimi sidhani kama kuna kitu chengine cha kukaa na kujadili hapa. Wewe nisubiri, mimi nitengeneze mkeka alafu nitakwambia cha kufanya. Kazi iendelee.
Sawa.
Kwani tatizo lilianzia wapi?
Kwa maelezo ya bi mkubwa, anasema kwamba alikuwa anaenda bombani. Alikutana na binti mmoja hivi, akajaribu kumsalimia kwa upendo kabisa na kwa amani. Lakini yule binti alionekana kumuoneshea dharau bi mkubwa na akamtemea na mate. Kitendo ambacho kilimuumiza sana bi mkubwa. Alikasirika. Aliamua kwenda kwa Tano, just kumuelekeza tu jinsi gani ambacho kitu kimemtokea. Ila Tano alimshauri kitu kizuri sana. Akamwambia kwamba ajaribu tu kumpa adabu na sio kumuua.
Basi kama iko hivyo, hiyo sio mbaya. Kama unavyojua sisi tunajua bibi mkubwa wetu haina amani siku zote. Sasa kama kuna mpumbavu tu mmoja anatokea tu anataka kuleta kumfanya bibi mkubwa wetu asiwe na amani, yani hilo jambo sisi hatutaki kulifumbia macho. Sasa wewe nenda kafanye hiyo kazi. Lakini kama ukiona kama unaiona ngumu inakushinda, wewe nifikishie mimi. Alafu mimi nitajua wapi naanzia ili mradi nifanye nini, ili mradi tuweze kumkomesha tu huyo mtu.
Sawa. Hata hivyo bi mkubwa ameniagiza huko nende nikafanye kitu. Kuna baadhi ya vitu amenipatia nende nikaviweke. So nadhani ni kazi ndogo sana kwangu. Nitamaliza kwa haraka zaidi. Na soon as well as possible utapata majibu.
Basi kama hivyo ni sawa.
Sawa, ngoja basi nielekee huko.
Basi sawa, vizuri.
Okay, baadaye basi.
Basi poa, mimi acha nishikie juu hivi.
Poa.
Kila ujio na kusudio. Nipe kusudio la ujio wako dadangu.
Sidhani kama ni udhaifu wa kijinsia, ila ninavyojua kila hatua ina sheria, na ndio maana nimeanza na moja kabla kufika 10.
Ndivyo utaratibu ulivyo. Kabla ya kombeo huanza zingio. Kulenga ni hatua tatu kutamatisha tukio. Ehe. Hebu nipe kaifa dadangu.
Mkoa urithi yamemkuta Mazonge, si wa neno wala hali, ila kwa wangu upeo, hii ni ngoma nimealikwa kucheza. Hivyo nimekuja kwako nipe madoido tu ya kwenda kuonesha ngomani.
Nimekuelewa. Uzia huu ni wa kipuuzi sana. Funika kombe.
Nimekuja kumpa pole mgeni.
Wewe umejuaje kuna mgeni?
Wanda, usinichoshe na maswali yako basi. Mimi na wewe ni marafiki. Hivi kuna mwanakijiji gani asiyejua kwamba mtoto wa dada yako ameanguka wakati anatokea mjini?
Ina maana wewe mjinga.
Hatupo huko, tupo hapa. Tuwe wote basi. Vipi, naweza kumwona?
Samahani, naomba unisaidie maji ya kunywa.
Vipi, umeshindwa kumgeuza?
Hapana, nimeona nisimsumbue, nitamwona siku nyingine.
Umefuata nini hapa?
Kumuona mgonjwa, kwani kuna tatizo?
Taarifa hizi umezipata wapi?
Dada, yaani Mchina kasambaza hizi taarifa kijiji kizima.
Sio kweli. Nenda.
Oh, Fabi. Na kuona mwili tu, akili zote umeacha nyumbani.
Ni kweli, ila usioalikwa usiicheze.
Sina mwana wala sina ndugu. Sasa ndapata wapi ya kwangu? Acha nicheze hii.
Mchina, kula nyama nyamaza, na usinyate wakati bado nakanyaga majani makavu.
Mama. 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 Ah. Mama. Mama.
Wanda. Wanda. Njoo. Sikiliza Wanda. Msakaji akigundua kilipo kisako ni sana kualika funza kwenye mzoga usio na harufu.
Mimi sijaona hiyo kufuli ya kunihofisha kuficha funguo.
Huenda hujaibiwa, lakini kwa hili fata mwongozo wangu.
Sawa.
Weka kwenye maji kisha mpake.
Nimeona kila kitu kupitia macho ya mama yako. Sasa basi, hitimisho la hukumu hii, mimi ndio jaji. Umechezea kipele, sasa subiri tambazi likupe machungu.
Nadhani unanijua vizuri. Huwa sipendi kucheza ngoma yenye wimbo usiovutia. Ila kama kupiga, piga vyovyote.
Unahisi ina ladha gani hiyo unayomung'unya? Fabi, kitabu hiki hautoishia dibadi, bali utasoma mpaka shukrani.
Mama yangu atapona na yule binti halikadhalika. Ila wewe ukitaka kujifupishia maisha utachagua mwenyewe kati ya kuzika ama kusafirisha.
Nimeng'amua ujio wako, lakini tatizo la kutengeneza, mtatuzi ni mtengenezaji.
Kivipi?
Wewe ni mfinyanzi, chungu ulichokivunja unaweza ukakifinyanga upya. Maisha ya mama yako yapo mikononi mwako.
Sijui cha kufanya. Upeo umepishana na mwelekeo. Nielekeze tafadhali.
Usembe ulioupuliza ndio pigo lililomdhoofisha mama yako. Ili kumuokoa ni lazima ufanye alichokuagiza.
Ina maana alikuwa na lengo la kumuua yule msichana?
Akipona yule atakufa yeye. Sasa chaguo ni lako.
Nakaribia kupaliwa. Nauguza hofu iliyo mbali na kifo. Nataka hitima hii ifikie hatima.
Jaba eza na masumu mwana mwasi wana asalaki mpo na yo. Yeba ete yo na mama na ye bozalaka na boyokani te. Yango nde batindaki ye aloka yo, aloki ndako na yo mobimba po ete ndako mobimba ekufa. Yango nde ozomona malade eyobimela na ndako, bana kobela, baprobleme na bapasi na kati ya ndako na yo. Jaba.
Ni sawa, lakini pigo vitani humfaa mshirika. Ila cha ajabu mtazamaji kapigwa.
Monduki mosala na yango eza kobuma, me mobeti monduki nde aponaka azali kobeta na ye wapi. Me mosala ya monduki eza koboma kaka. Oyo eza na probleme te, oyo eza kaka miso ya pamba ya bandoki. Me mpona mwana na yo, naza na mwana moko boye akosalisa ye mpona kosunga eloko moko ya pamba oyo.
Nani wana asali boye?
Oyo eza mwana ya kamarade na yo, oyo azalaka ennemi na yo ya makasi. Yango nde atindaki ye na biloko na ye oyo. Ça va?
Ça va. Merci.
Merci aussi.
Hivi hii inawezekanaje? Mtenda kumpa tendo kulinda.
Ni ngumu, ila kawaida yake macho huona ukungu linapokaribia pambazuko. Huenda kiza tunachokiogopa ndo unafuu wetu.
Kusudi ni shari ya kujitafutia. Nimeguna tu, ila kilio sitashiriki na wewe. Japo sitamani tofauti yenye kovu na ufia kidonda.
Fumba macho, nyanyua nyayo, kanyagia hisia, ufike salama. Tambua jema lisilo na faida ni sawa na baya lisilo na hasara. Nenda na uhakikishe anafika hapa.
Kila tamati na mtamatishaji. Na kwa kuwa mliulainisha mchakato, ni wajibu wenu kuuchakata, haswa wewe.
Anaendeleaje kwa sasa?
Dhamana ya pumzi yake ipo juu yako. Na kama sikuhisi vibaya, basi nilipatia. Unampenda binti yetu.
Hilo halina umuhimu kwa sasa. Sema kilichokuleta.
Unahitajika nyumbani. Nyanyua nyayo yako, nibandike yangu. Hii haihitaji subiri.
Mwasi rafiki yangu, naweza kuanza, ila nahofia nitakapoishia ikiwa si sahihi na nikashindwa kujisahihisha itakuwaje?
Halima, moyo ni kama jiwe, usiufanye nazi kwa hofu yako. Ndiyo ya moyoni ndo hapana ya machoni. Tafuta njia nyingine ya kuelekea.
Siwezi kukubali kupoteza nikiwa nimekaa. Itanibidi nisimame ili nipambane.
Hilo ndio jibu, na wala usijichanganye. Kichwa chenye mapembe ndo hubeba maarifa. Liache sikio liwe pambo.
Sawa rafiki yangu, asante sana.
Mama, si nimekwambia ndio tu kuchota maji.
Riz mwanangu, jana tu ndo umetoka katika tatizo kubwa. Leo unataka kwenda kisimani kuchota maji. Kama ni shida ya maji, acha mimi mamako nitaenda kukuchotea.
Mama, mimi naenda kuchota maji, alafu nazunguka zunguka tu kuangalia mazingira ya kijijini. Naomba niamini mamangu, sichelewi kweli tena.
Mimi tena? Sijui umenipa nini. Haya mwanangu, nenda. Lakini nakusihi usichelewe kurudi, sawa?
Sawa, asante mama kwa kunikubalia.
Haya sawa.
Nakupenda mama.
Nakupenda pia.
Samahani dada.
Nakusikiliza.
Wow. Samahani, unaitwa nani?
Kwa hiyo kazi yako ni kusimamisha tu na kuuliza majina yao.
Hapana. Kama nakufananisha hivi, kuna sehemu nishawahi kukuona. Ila sijui ni wapi. Oh, nimekumbuka. Nimekumbuka kuna sehemu nimewahi kukuona. Tafadhali, naomba japo namba yako ya simu tu. Kuna kitu cha muhimu nataka kuongea na wewe.
Hivi ukijiangalia juu mpaka chini, naweza kukupatia namba yangu mtu kama wewe? Sikia nikwambie, kama una cha kuongea naomba unipishe, maana naona unanibana nashindwa kupita njiani. Na siku nyingine ukome kusimamisha tu kama una cha kuambia, mpuuzi mmoja wewe.
Ni mwanamke mzuri sana. Kichwa kidogo, mwendo wa mbali wa safari ndefu sana, hatua zangu za kunyata. Mzigo huu niliobeba sidhani kama nitafika nao salama, naweza nikautua njiani.
Unajua katika mambo ya Infectious Association Position Question, Waswahili wanasema ni bora uwe wa bega, unaweza kuukwepa kuliko wa kichwa, inabidi awepo aliyekutwisha.
Mimi sijafuata utani wako hapa. Jambo langu ni zito sana, nililotegesha akili kama mshale tuuchome hisia. Kiufupi, kuna binti nimempenda sana, lakini mama yangu ametia mkono kwenye maji ya udhu.
We, Alima huyu huyu ambaye mama yako anamuona kama kipolo cha Walindondo. Aya, katindinganya nini tena?
Kipara, naomba unisindikize, nitakwambia njiani, maana namwahi mama, nimemwacha katika hali tata kabisa iliyokosa utatuzi.
Okay, fine. Oro in oro, you are going my home. You are checking my mother for you. You understand? Stand up, my friend.
Nungai tinu huna diti ambo ambola niwe nkunda tobo. Umbwela habu hadi tiapo udindi.
Hivi wewe kichaa mataira. Mwansikia unachokiongea. Ndio. Mungu sio kutana mataira kwa. Unasemaje?
Hanungai tino wambwela nani hadi tiapo wakunda chita hapo udindi.
We pumbavu, hebu nisikilize. Wewe. Kama ulikuwa unajua una cha kuniambia wakati unanisimamisha, usingenisimamisha. Alafu siku nyingine usirudie kunisimamisha, pumbavu.
Wewe.
Hebu niache.
Naomba unisikilize. Nahitaji kuongea na wewe.
Kumbe ulikuwa unajua kuongea eh.
Sawa. Unajua katika hichi kijiji mimi ni mtu mkubwa sana. Na nimebahatika kukutana na msichana mrembo kama wewe. Kiukweli natamani uwe mke wangu. Nimetokea kukupenda sana.
Sikia nikwambia wewe kichoro, ushindwa kulokota makopo. Ukijiangalia maibo yenyewe kuosha uwezi. Kupasi shati uwezi, utaweza kunimiliki mimi? Alafu yani hichi kijiji kizima yani sijaona mwanaume mimi wa kumtaka na kutembea na mimi. Sijui unanielewa? Kitu kingine ninachotaka kukwambia, ukiwa huna cha kuniambia, ukiniona naomba upite kushoto nipite kulia. Marufuku kunisimamisha na kuniambia upumbavu wako. Eti nataka kukupenda. Shenzi.
Hanungai tinu huna diti ambao ambola niwe nkunda tobo. Udindi.
We binti, unamfahamu Fabi?
Fabi ndo nani?
Nimeona kila kitu kupitia macho ya mama yake. Tafadhali naomba ubadilishe msimamo wa maamuzi yake.
Sikuelewi, una maana gani kusema hivyo?
Fanya nilichokwambia, la sivyo utateketea.
Kwa hiyo ukakaa ukajishauri uje na sijui mango yako kiganga sijui mashika mapazia sijui hayo, afu uje uanze kunipa vitu vyako ukajua kama mimi nitakuogopa. Kwa taarifa yako, sikuogopi wewe na mavazi yako, sijui unanielewa? Cha kwanza, cha pili, tena siku nyingine ukombe kunisimamisha barabarani kuniambia bei za watu siwajua vibonzo wenyewe hata siwafahamu. Fabi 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 ndo mdudu gani unanisimamishia hapa? Yaani leo siku yangu kutana na mataira kule chizi, sijui kule kimtu kifupi kisicholeweka kala. Huku tena kutana bibi kizee. He, tena ujishikilie muone. Watu wengine bwana.
Ah, samahani, unaishi kwa nani kwenye kijiji? Maana naona ni mgeni kabisa.
Naishi kwenye nyumba
Sawa, hilo najua, ndio maana nimeuliza tu kwa nani.
kwa binadamu.
Ah, inawezekana labda hatujaelewana vizuri, ila mi na lengo tu la kufahamu. Najua kabisa unaishi kwa mtu na ni kwa binadamu, ila ni kwa nani?
Hivi wewe, kwa hiyo kazi yako kusimamisha watu na kuuliza unapoishi, si ndio?
Okay, sawa. Ah, kiukweli dada yangu mimi kwa jinsi unavyoniona hapa, sina hela, ni maskini na sina ndoto za kusema kwamba nitapata hela, ila kiukweli nimetokea kukupenda. Kwa nilikuwa naomba tu nipe nafasi, yani kama inawezekana tu unihurumie, kwa sababu hela sina na sina uhakika wa kupata. Hata kusema labda kwamba mimi ni handsome, hamna, mimi sio handsome. Kwa nilikuwa naomba tu nihurumie, basi mimi nijitahidi tu kutunza siri ya kuwa mpenzi wangu, sitomwambia mtu yoyote kwa sababu nitakudhalilisha, najua hilo. Kwa naomba nafasi hiyo dada.
Sikia nikwambie wewe. Sijakwambia kwamba mimi hapa ni benki kwamba nawasaidia maskini wasiokuwa na wapenzi hela.
Alafu hivyo ukijiangalia mimi naweza kutoka na mtu kama wewe? Yaani sasa, yaani kwanza mtu mwenyewe miguu kwanza imepishana na mwili. Mimi je kutoka na wewe kweli? Si nitakuwa chizi kama wewe? Koma. Koma tena nakwambia koma. Hivi unabado unanuka jasho kwanza, nimesimama na wewe hapa nini kwa najikaza tu. Unabado unanuka jasho. Umetoka huko kabisa hujaoga na kuja kusimamisha watu. Wewe mpuuzi. Marufuku kunisimamisha.
Hey, we mama we, haujamaliza kuzaa. Na wanaume ni kawaida tumeumbwa kula kwa jasho. Kwa hiyo lazima ninuke jasho. Alafu unanichamba hawajakuelezea pale unapoishi. Mimi ndo kijana pekee niliotoka kwenye Tanzania kwenda kuipambania nchi yangu huko Marekani kwenye mambo ya kuchambana. Wananijua vizuri. Labda sijajua wewe kama hauangaliagi vyombo vya habari kule. Ungeshaniona. Nakushangaa sana. Mtu mwenyewe sio kama unanitisha kivile, shape ka sahani ya bati. Yaani nikikuangalia kiukweli hauwezi ukasema kwamba unanizidi kivile. Ila basi tu na kwamba nimeona tu na nikutongoze ili onekane. Watu kibao wameshani DM kina Gigy Money, kina Tanasha, juzi mwenyewe Zuchu katoka ghetto, wewe uogope. Mwenyewe nimeamua tu kuwa na wewe kwamba unapewa nafasi unazingua.
Wewe mbwa, jishikilie. Tena jishikilie kweli kweli, uko unalopoka upuuzi wako. Tena sijui tena nimesimama na subiri naendelea kuongea na mtu kama sijui nasubiria nini. Afu wewe koma, koma siku nyingine kunisimamisha kuniambia upuuzi wako. Eti nakupenda, nakupenda. Sijui Gigy Money, Zuchu, yananihusu nini? Shenzi usiokuwa na akili. Alafu wewe kondoo akisukuma wewe. Ukome. Tena ukome. Puuzi mmoja wewe.
Unajiona umemaliza eh? Mimi mwenyewe ni muuni. Sasa sikia, nikikuona tena kwenye kijiji mimi utani eti unaliona unaonekana kwanza umejaa dhambi ndio maana haunenepi eh. Wewe dada wengine hao. Kwa kweli inabidi tu nikaoge. Lakini uleke dharau. Mambo ganga guzalauli anashiniki. Akima bangewe na besha enege. Ikaji sana.
Kwa ninavyokuangalia, hili tatizo hata wewe ulikuwa na uwezo wa kulitibu. Kwa nini umekuja kwangu wakati mimi na wewe ni sawa? Utofauti wa mimi na wewe, wewe unazuru, mimi natibu.
Nalijua hilo. Nimekuja kwako kwa sababu wewe ni mtibabu. Naomba unisaidie katika hili.
Umeshachelewa. Tulikuwa tuna uwezo wa kumtibu mmoja, lakini kwa sasa utawakosa wote wawili.
Na wakosa wote wawili. Tafadhali mganga Mwashinge, nakuomba. Nampenda sana mama yangu. Naomba fanya kitu mama yangu nimpate. Siwezi kumpoteza kwa kweli.
Fabi, hili jambo limeshakuwa zito kwa sababu katikati yake kumeshaingiliwa na vita ya mapenzi, na mtu ambaye amelishikilia hili jambo ni mtu mzito.
Halima. Halima.
Rizi, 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 We Rizi! Eh? Rizi! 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 Rizi mwanangu! Rizi, amka. Amka mama. Amka Rizi! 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 Rizi mwanangu. Nimekukuta nini? Jamani. Hapana, Rizi. Rizi, mama, mimi nakuita. Rizi, mama, amka mama. Amka uniambie. Amka uniambie mwanangu. Kimekukuta kitu gani mama? Rizi mamangu, niambie mama. Mamangu Rizi! Rizi mwanangu! Umekuta na nini mama? Niambie. Niambie mwanangu, niambie mamangu. Mwanangu! Mwanangu mama!
Jasiri huwa halii, na siku zote ukimwaga machozi ni sawa na kuonyesha madhaifu yako. Huu sio wakati wa kulia. Sasa hivi ni wakati wa kukaa na kufikiria. Tutafakari kitu gani cha kufanya.
Kaka, mimi naamini sio bure. Kuna mkono wa mtu unahusika. Nakutegemea sana kakaangu.
Nalijua hilo na hakuna nisichoking'amua. Nimeng'amua kila kitu. Hata mimi pia inaniuma sana, tofauti na wewe unavyofikiria. Lakini naogopa kumwaga machozi yangu, huenda ikaenda kuvunja nguvu ya kile kitu mnachotaka kukifanya. Hebu kaza moyo kwanza. Acha nipite magharibi, kusini, kaskazini na mashariki. Kisha nitakufuata nikwambie nini cha kufanya.
Sawa. Lakini nilikuwa naomba utoe ruhusa mwanangu azikwe. Lakini kaka, auae kwa upanga naye afe kwa upanga.
Sawa, nimekuelewa.
Ujio wako unaonekana sio salama. Nahisi kutakuwa na tatizo. Niambie kuna nini?
Ulichokilima tayari kimeshawiva. Twende ukakivune sasa.
Unanifunga na maneno yako. Sijui tamati ya hicho unachokiongea. Kuna nini kimetokea? Naomba uniweke wazi.
Lizi amefariki. Na hayo ndio matokeo ulikuwa unayataka. Fly sasa. Fly!
Wanda, Lizi amefariki?
Narabuku.
Niliujua ujio wako. Sema unataka nini kwangu?
Ili nalo kipi ambacho kimeleta ukijui? Namtaka mwanangu.
Unajua sana kama mtoto ashakufa. Lakini umekuja kwa lengo la kunisanifu. Toka kwangu.
Nilimtaka mwanangu niishi naye. Wewe ukamng'ang'ania. I say namtaka mwanangu.
Kivyovyote vile ambavyo nataka wewe na mimi ndio hivyo hivyo nataka. Yaani unaambiweje? Hapa ni vita, ni vita mura. Namtaka mwanangu.
Unataka vita na mimi? Anzisha! Anzisha sasa. Mimi mwenyewe naitamani hiyo vita unayotaka kuianzisha kwangu. Kama ubaya ubaya ubwela. Mimi nimesimama kama moja. Mlingoti chuma, bendera chuma, sikuogopi kwa lolote. Shetani wewe.
Eh? Na la buku.
100% anaonekana dada yako anahusika kwenye hili. Nami nakupa hizi taarifa, mpelekee. Mwambie kwamba nimejua kila kitu. Na ikitokea mama yangu amekufa kwa sababu yake, hata ubeba msalaba wake. Na hii ni vita ameianzisha, eh? Nitaimaliza.
Shemeji Fabi, unajua unanichanganya sana kwenye mazungumzo ambayo unayazungumza. Kwani dada yangu Halima anahusika na nini juu ya hili?
Samir, sipasi kukuambia chochote kile. Nadhani dada yako anahusika na kila kitu. Ukienda kumuuliza atakwambia kila kitu. Na jaribu kumsisitizia hili, nitamfanya kitu kibaya.
Shemeji Fabi kanichanganya sana. Ila otherwise sitaki kuingilia, utajua na wao.
Mzee, nahitaji kupita, nipishe njia basi.
Narabu. Wewe si ndo Fabi?
Ya, ndio mimi.
Sasa wewe ndio chanzo cha binti yangu kufariki.
Binti yako? Binti yako yupi ambaye mimi nisababisha amefariki? Mbona mimi sielewi chochote kwenye hilo?
We zombi, haujui. Unajifanya haujui, si ndio? Wewe ndio chanzo cha binti yangu Lizi kufariki. Hujui? Haujui?
Hapana. Mimi ninavyojua Lizi amekufa tu kwa mapenzi ya Mungu na muda wake kufika. Sidhani kama mimi nahusika chochote.
Unasemaje wewe? Unasemaje wewe mtoto mdogo? Namtaka binti yangu akiwa hai au amekufa. Kivyovyote vile unavyotaka wewe na mimi ndo navyotaka hivyo hivyo. Vita ni vita mura. Vita ni vita mura. Narabu.
Kama unajua ule, mimi naujua huu. Pita juu nipite chini, tutaoneshana.
Dada, habari yako kwanza?
Kwema.
Mimi niko njema tu. Kuna ujumbe ambao nimepewa na Fabi, na ujumbe wako.
Ujumbe gani?
Muda sio mrefu nimetoka kuzungumza na Fabi. Fabi anasema kwamba wewe ndo unasababisha matatizo ya mama yake, na kama hautokuwa makini atakufanya kitu kibaya.
Nisikize nikwambie. Mimi sihusiki na matatizo ya mamake. Ila Fabi mwenyewe ndo muhusika ya haya yote, kwa sababu nilishaona kwenye macho ya mamake. Yeye ndo amenisaliti mimi kuwa na mwanamke mwingine.
Sasa amelianzisha, atafute njia ya kumaliza. Alafu anakupa wewe ujumbe uniletee mimi kama nani?
Dada, kwani mimi kuleta taarifa nimekosea nini?
Mambo mengine hayakuhusu. Sio kipewa ujumbe unapeleka peleka tu. Huu mguu ulikopo wa kwako. Hivi Fabi, una akili kweli wewe? Mambo yangu mimi na wewe, Samiri anamhusu nini?
Kwani Samiri ni nani kwako? Si ni mdogo wako? Kama una matatizo lazima aambiwe. Na inaonekana 100% kwenye matatizo ya mama yangu wewe unahusika.
We! We! Tena unikome. Na usika nini mimi kwenye matatizo ya mamako ikiwa wewe ndio chanzo? Nisikize Fabi. Hii ngoma uliyoanzisha, hii ngoma unayopiga, tafuta staili za kucheza. La sivyo nitakuchezesha mapiano. Mshenzi wewe.
Utanichezesha mapiano. Lakini nami nikuahidi kitu kimoja tu. Ikitokea mama yangu amekufa kwa sababu yako, wewe Halima, nitadili na wewe vizuri. Nitaondosha mapenzi pembeni. Kitakachobakia sapo ni uadui tu mimi na wewe.
Oh. Basi sawa. Wacha tuone.
Samiri, uko sawa?
Unajua kuna mambo ambayo yananichanganya kwenye akili yangu. Yaani kuna wakati nakielekea kiza afu mwangaza unajitokeza. Nashindwa kuelewa nishike wapi. Kwamba kwenye mwanga ndo sahihi au kwenye giza ndo sahihi.
Unamaanisha nini?
Kama unavyofahamu, mimi na wewe ni wapenzi. Hata familia yangu inafahamu hilo. Lakini pia Halima na Fabi ni wapenzi pia, lakini familia yake na Fabi inafahamu juu ya hilo. Ila naona kama vile hawako sawa.
Kwani wamegombana?
Nilikutana na shemeji Fabi. Akawa amenieleza kwamba Halima ndiye anayehusika katika matatizo ya mama yake. Mbaya zaidi nimekuja kumueleza dada, lakini alinipokea vibaya sana tu. Nikashindwa kuelewa kwamba Fabi ndio yuko sahihi au Halima ndio mtu ambaye yuko sahihi.
Sasa hapo Halima anahusika na nini?
Yaani swali unaloniuliza wewe ni sawa na kuniuliza swali nisilokuwa na majibu nalo. Maki nashindwa kuelewa. Abaki kwenye giza tu. Tena giza lisilokuwa hata na mwanga hata kidogo. Wewe unahisi labda ni nini kinachoendelea?
Kwa kweli sijui. Lakini wale ni wapenzi. Kwa hiyo hatuwezi kuwaingilia kwenye mambo yao.
Haya. Fabi, hili jambo sio la kumlaumu mtu yoyote yule. Wewe mwenyewe ndio umehusika na kifo cha mama yako.
Najilaumu sana kumuua mama yangu kwa mikono yangu. Mpaka sasa dunia inaniandama na walimwengu pia.
Wacha kurukutanta mantetere. Hao walimwengu wala hawanipi shida. Nimeangalia katika chilolo changu, nimegundua kwamba hii vita wameingilia watu wakubwa tena wenye nguvu zao. Hiyo ndawa niliyokupatira utaiweka katika mfuko wako wa suruali, hiyo ndio itakuwa kinga yako.
Nashukuru sana mwenye mkuu, asante.
Haya, wacha.
Naukala naukala ndima. Naukala naukala ndima. Nipe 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 mama, naukala ndima.